Leo nitafundisha njia 7 za kuongeza kipato, na njia hizi utazitumia ndani ya siku 27 tu. Utaanza kuona matokeo chanya kwenye maisha yako. Nafahamu kuwa watu wengi wanapenda kuongeza kipato, na ndo stress kubwa sana hapa mjini. Mtu akipata kidogo anatamani apate kikubwa ili aweze kujikimu zaidi. Ungana nami. Oh yes, leo tutajifunza njia 7 za kuongeza kipato. Ndiyo, leo tutajifunza njia 7 za kuongeza kipato. Imekuwa ni matamanio ya watu wengi walioajiliwa, watu wengi waliojiajiri, hata watu ambao hawana ajira wanabangaiza. Watu wote wanatamani kuongeza kipato. Na tunajua dunia imehama sasa hivi, ipo kwenye mfumo wa digitali. Matumizi makubwa ya sayansi na teknolojia ndiyo yanayotumika kwenye kuongeza kipato. Na leo nitakupa njia 7 utakazozitumia kwenye kuongeza kipato. Njia ya kwanza ya kuongeza kipato ni kujifunza kutumia mitandao ya kijamii kwa mfumo wa kutangaza bidhaa ama biashara unayofanya. Sasa hivi dunia imehama katika mfumo wa marketing. Dunia imehamia kwenye mitandao ya kijamii na matumizi ya kutumia teknolojia ya mtandao, matumizi ya kutumia internet. Ukiweza kutumia vizuri hizi social networks, utaweza kujikuta unafanikiwa na kuweza kuongeza kipato chako. Lakini vile vile njia ya pili ya kuongeza kipato ni ujasiri na kukubali na kuanza ulicho nacho, hata kama ni kidogo. Watu wengi wanachelewa kufanikiwa kwa sababu wanangojea mpaka mamilioni yawe mengi ndio waanze. Hapana, sio kila aliyefanikiwa basi alianzaga na mtaji mkubwa sana. Ni kweli mtaji mkubwa unaweza ukakusaidia, kwa sababu wengi wanaoanza na mtaji mdogo, wengi wanaishaga kuvunjika tu moyo. Lakini anza na ulicho nacho. Usifocus na kitu ambacho hauna kwa muda huo. Anza hata kama ni kidogo nacho, anza nacho hicho hicho, kitaweza kukusaidia kwenye kuongeza kipato. Lakini njia ya tatu kwenye kuongeza kipato ni anzisha biashara ndogo ndogo. Usifocus sana na mabiashara makubwa kama ndo unaanza shughuli za kuongeza kipato. Kumbuka hapa ni kuongeza kipato, sio kuwa bilionea. Kuna utofauti kati ya kutafuta kuwa bilionea na kuongeza kipato. Mfano, kama mtu mshahara wake ni 1 million, anataka labda aongeze kipato kifike labda milioni 3, ndo naongea na mtu wa hivyo. Anza kufanya biashara ndogo ndogo. Kama labda ni mwalimu, anza kujiongeza na tuition. Anza kujiongeza kupeleka bidhaa kwa wanafunzi saa 4. Anza kujiongeza na fursa ndogo ndogo, kushona shona, sare za wanafunzi, ikitokea sijui kuuza vifaa vya michezo vya wanafunzi. Hivyo fursa ndogo ndogo unazozitumia kutokana na mazingira uliyokuwa nayo. Lakini njia ya nne ya kuongeza kipato ni kutumia vyema vipaji vyako. Kila mtu ana kipaji chochote kile. Kuna wengine ni wapiga debe wazuri tu, watu wa marketing, watu wa masoko. Tumia mdomo wako vizuri kwenye kuongeza kipato. Kuna watu leo hii ni wafanyakazi lakini ni madalali. Wanatumia ulimi wao vizuri tu, wanajikuta wanaongeza kipato. Wengine ni vijana wamemaliza chuo kikuu, leo hii hawana ajira, ni mawinga. Wanatumia mitandao ya kijamii vizuri na ulimi wao vizuri, wanajikuta wanaingiza kipato. Kanuni ya ama njia ya tano ya kuweza kuongeza kipato ni kufanya kazi za ziada na kufanya kazi kwa bidii. Unajikuta labda wewe ni mwalimu, unatoka ofisini saa 8 au saa 10. Ule muda tafuta kazi nyingine ya ziada ambayo inaweza kukuongezea kipato. Fanya research mtaani kwenu hapo, kitu gani ambacho hakipo.
Na watu wanakihitaji. Ukishakipata unakifanyia kwa ustadi, unakiboresha ili kiweze kuwa kizuri na kuwavutia watu na uweze kuingiza pesa kupitia kitu hicho. Lakini kanuni ya mwisho ama njia ya mwisho ya kuweza kuongeza kipato ni kuongeza maarifa na elimu. Learn from the expert. Jifunze kwa watu waliofanikiwa kwenye kitu ambacho unahitaji kukifanya. Kuna watu wamefanikiwa zaidi kwenye kitu chochote kile ambacho wewe unahitaji kuanza kukifanya, ama ulishajaribu kukifanya, ama una mpango wa kukifanya. Sasa jifunze kwa waliofanikiwa zaidi. Wao watakupatia mwongozo mzuri kuliko kwenda kichwa kichwa. Mungu mbinguni akubariki zaidi. Niite Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Napatikana kwenye social networks zote, andika Rev_Yaziel ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu, mahubiri pamoja na habari zetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.
Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa, usiache kusubscribe kupitia YouTube, lakini usiache kutufollow kupitia TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Mimi ni Rev Yaziel